Vipi mtazamaji wa Mashwishwi TV? Bana, mchezo wa leo umekuwa ni mchezo wa kipekee kabisa, siku ambayo imeweza kukaa vibaya kwa wananchi, lakini shangwe kwa mashabiki wadau wa Simba Sports Club baada ya mtani kupoteza katika kombe la Mapinduzi Cup katika michuano ya robo fainali. Lakini Eldin Shiboub, mchezaji aliwahi kuichezea klabu ya Simba Sports Club kwa sasa ambaye anakipiga katika timu ya APR, leo ameweza kutia mabao mawili, mabao yaliyosababisha ushindi kwa klabu ya APR dhidi ya Young African. Lakini hapa huyu ni mzee wa Jambia Oluma ameweza kama kawaida kutoa vituko vyake kwa klabu ya Young African. Yeye ameandika hivi: Shalafu Eldin Shaiboub anamtafuna mai wake. Akasema APR Yanga Africa 1 kwa APR 3. Noti, sijui itakuwaje lakini nitakuwepo, this I will promise you. Zai Shekan Ibrahim, remember the name. Na haya ndiyo maneno ya mzee wa Jambia Oluma, mchambuzi huyu, ambapo ameweza kushambuliwa na mashabiki wa Young Africa. Amesema shabiki namba 1 anasema nimekuja kugundua Shiboub kama amevua jezi baada ya dakika kama moja hivi, da, kuna watu weusi aisee. Mwingine kasema baba watoto waambie kabisa watu kuwa mimi ni shabiki riaria wa APR toka kitambo hicho, nimetoka mbali nimeifuata APR. Huyu ni Trinity 00204. Alafu mzee wa Jambia akasema mama toto njoo nipige 3-1. Mwingine akasema wachambuzi wa Bongo Jemedari Saidi kachambua mikataba ya wachezaji na migogoro ya timu zao, maisha yao ya nyumbani. Wilson Holuma kachambana na Manara. Geoffrey Kabeti, Sharif Daudi, historia ya mpira na wachezaji. Ricardo Momo Mnywanywa Mbeya. Edo Kumwembe haeleweki. Ahmed Abdalla Chambo, Ambangile Pure Football Analysis. Huyu ameweza kuzungumza yaliyo moyoni kwamba Pure Football Analysis ni Ambangile. Mwingine huyu anasema pamoja na upuuzi wake kaongea dakika 9 wapi? Mwingine anasema ndo umeposti kuvaa jezi ya Simba, da we mkorofi sana. Mwingine anasema goal zinarudi hizo, rotation bado kidogo tu. Mwingine anasema kuna watu wanaongeza kesho, wanageuza kesho na buti ya kwanza, ni wamwagie ubuyu, ni waagize ubuyu. Mwingine anasema mmemaliza pakti bwana. Mwingine anasema ha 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 kamatiki mai wake. Mwingine anasema haina shida bwana, wachezaji wetu wako Taifa Stars, achana na Yanga bwana. Mwingine anasema mwanetu kabisa wa faida huyo. Mwingine anasema tushajua wametukimbia hao. Mwingine anasema nikiripoti kutoka FA England, mimi Quilo Didazi, I don't want peace, I want problem. Huyu ni Oyumito. Mwingine akasema hapa mzee wa Jambia sasa umefurahi na ulivyo kama mamba kwenye bwawa, hongera. Mwingine akasema kesho wataamka na sababi kuwa wamejitoa kwenye mashindano, wakati mwanzo walisema wanamtaka Simba. Mwingine akasema sijui itakuwa hapo pale kesho feli, lakini nitakuwepo, mzee wa Jambia. Haya ni maneno ya wadau na mashabiki wa Young African wa Simba wakiwa wanazungumzia mchezo, lakini pia wakiwa wanarusha vijembe kwa Oruma mzee wa Jambia. Lakini mwingine anasema mtafute mtafute kapatikana. Kwani mzee wa Jambia hamna picha nyingine aliyovaa jezi na timu nyingine mpaka Simba, au unataka violence? Mwingine anasema sasa mzee wangu kulikuwa na haja gani kuposti picha ya Shiboub akiwa na jezi ya Simba? Sijapenda. Mwingine anakwambia utopolo. Mwingine anasema vipigwe Nyangalu mto Lukuredi. Maneno ni mengi sana mtazamaji, lakini ndivyo ilivyo. Aibu kwa waandishi kama wewe unaleta usimba kinywa kipana. Mwingine anasema